Hiyo pesa yako unasema kidogo, peleka kwa Children's Home. Mimi ile yangu mingi wacha nipelekea wananchi. Na juzi nimepelekea chakula wananchi wa Kawangware, nimepelekea chakula wananchi wa Korogocho, nimepeleka chakula Komarock, nimepeleka chakula Kayole, nimepeleka chakula Kibera. Kwa hivyo kazi yangu ya Turkana, kama unataka kunisupport, kuja unisupport. Haikuhusu, wachana nayo. I'm the good deeds ambassador in Kenya. I can peleka chakula to any part of the country na bado nipeane Nairobi. Mimi na ndugu zangu MCA na serikali yangu tutaendelea kupeana nafasi za kazi kwa vijana, wapende wasipende, kina mama na vijana. Hata kama tutawapea miradi kama serikali, hata kama hiyo poultry farm tutawapea na vijana kaosh tutawapea, saloon tutawapea, lakini hiyo mradi haiwezi kuwa pesa ama faida ya siku moja ama siku mbili ama mwezi moja. Mnapokujia pesa ya mradi, lazima tuwapatie pesa ya kukula, fare ya kurudi nyumbani, na kama hiyo ndio women rep anaita handout, nitaendelea kupeana handouts, kwa sababu sianzi leo, sianzi nikiwa mbunge, sianzi nikiwa senator, sianzi nikiwa gavana. Roho ya kupeana ni Mungu alinipatia na nitaendelea kupeana. Hata leo vijana na kina mama nitawapea. Wewe kama unataka kula pesa yako na bwana yako, watoto yako, kula yako na bwana yako na watoto yako. Yangu Sonko nitakula na maskini, nitakula na kina mama, nitakula na vijana, nitakula na Nairobi yote. Na wacha nikwambie, yangu si ya corruption bwana. Nimetafutwa, nimetafutwa, yangu si ya corruption. Yangu ni kama bahari. Mimi ndio Sonko wa masonko yote duniani. Nitapeleka ingine Turkana, nitapeleka ingine Makueni, nitapeleka ingine Isiolo, Mombasa na Kenya yote nitakula na wananchi. Ningependa kufurahia hii kikundi ya kina mama ambayo walikuwa wana dance hapa, ambao wanajiita Disunity Women Self Group. Pongezi kwenu. Hii ndio uongozi tunataka, si kutumia kina kura ya kina mama vibaya, kupiga perere perere mdomo ambaye haisaidii. Hawa mama wameniandikia barua, wananiambia gavana, sisi tuko 105, tunataka tukuje kwako tufanye harambee ya kufanya poultry farming na greenhouse. Kwa hivyo mimi kama gavana nasema hivi, hizi greenhouse mbili mnazitaka kesho asubuhi, no, Monday asubuhi mtapata. Na hii mradi ya kuku mimi nitawapatia pesa ya kujenga nyumba za kuku na nitawanunulia kuku 500 ya kuanza maisha. Kwa hivyo Chief of Staff, hiyo barua kaa nayo, chukua namba wale mama MCA yako hapa, leta wako ofisi. Hatutaki siasa ya kuregesha wamama na vijana nyuma. Hiyo pesa tutawapatia Monday, maisha yenu iendelee. Na pia kina mama na vijana, hata kama tutawapea miradi kama serikali, hata kama hiyo poultry farm tutawapea na vijana kaosh tutawapea, saloon tutawapea, lakini hiyo mradi haiwezi kuwa pesa ama faida ya siku moja ama siku mbili ama mwezi moja. Mnapokujia pesa ya mradi, lazima tuwapatie pesa ya kukula, fare ya kurudi nyumbani, na kama hiyo ndio women rep anaita handout, nitaendelea kupeana handouts, kwa sababu sianzi leo, sianzi nikiwa mbunge, sianzi nikiwa senator, sianzi nikiwa gavana. Roho ya kupeana ni Mungu alinipatia na nitaendelea kupeana.